بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana mambo mbalimbali ambayo yanamuhusu imamu katika uimamu wake. Tukafikia kwenye kipengele cha kuomba dua. Ndugu zangu katika imani, mfano katika masala ya sala ya kunuti, sala ya witri, au katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, au kuna matatizo ambayo yamejitokeza, au kuwaombea ndugu zetu Waislamu waliopo katika nchi yoyote duniani wamevamiwa na makafiri, au kiongozi ni dhalim anawadhulumu. Sasa imamu wakati wa kuomba dua inatakiwa awe anaomba dua kwa dhamiri ya wingi, sio dhamiri ya umoja. Hivi ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Mfano kwa kusema Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sio kusema Rabbana atini fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qini adhaban nar. Hapana. Kwa maana Mwenyezi Mungu tupe, atina fi dunya hasana, tupe katika hii dunia mambo yaliyokuwa mazuri, wa fil akhirati hasana, na vile vile akhira ya Allah tunakuomba utupe mambo yaliyokuwa mazuri, waqina adhaba nar, Mwenyezi Mungu tunakuomba utukinge na adhabu ya moto wa jahannama. Hivi ndivyo natakiwa imam aombe dua kwa dhamiri ya wingi, na wala asiombe dua kwa dhamiri ya umoja, kwa maana kusema Mwenyezi Mungu nipe hapa duniani mambo mazuri na akhera unipe mambo mazuri na unikinge mimi na adhabu ya moto. Halafu maamuma anakuwa anaitikia amin amin. Hapana. Kwa hiyo inatakiwa awe anaomba dua ya wingi na maamuma anakuwa anaitikia amin amin amin. Hivi ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Vile vile kama tulivyotangulia kusema kwamba imamu ile sehemu ambayo anawasalishia watu isiwe ni sehemu ya juu sana. Maana kuna misikiti mingine, yani imamu unamwona yupo kwenye kagorofa, yani imamu mpaka kufika ile sehemu ya kusalishia inabidi anapanda ngazi. Hapana, hii sio hali ambayo si nzuri ndugu zangu katika imani. Wameeleza haya masala wanachuoni rahimahumullah kwamba sio vizuri. Mfano ukiangalia katika Musannaf Ibn Abi Shaiba utakuta ya masala. Vile vile ukiangalia Al-Insaf fi Ma'rifati Rajih min al-Khilafi vile vile utakuta ya masala. Vile vile ukiangalia Sharh al-Mumti' ya Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah Vile vile wameeleza haya masala. Vile vile katika mambo ambayo yanamhusu imamu, asisali katika sehemu ambayo amejificha, watu hawamuoni. Watu hawamuoni, sio vizuri, haitakiwi. Huu ni msikiti, imam sasa yani ndio kuna tule tu vitu ambavyo tunaita tumimbari, yani kale kachumba kale ambako kanajengwa kwa mbele. Sasa kale labda wale ambao watu wanne watano wako nyuma ya imamu watamuona. Sasa kuna wengine labda imamu anasali tena kwa ndani huku, yani kale kanyumba kambele kale, wengine wanaita eti kamimba kambele. Sasa kulia huku panakuwa na mlango. Sasa imam tena anaingia mle ndio anaenda kusalishia. Kwa hiyo watu hakuna hata mtu mmoja anamuona, wanasikia tu ni sauti. Ni jambo ambalo halifai kwa imamu kulifanya, ndugu zangu katika imani. Inatakiwa anapita mbele, watu wote wanamuona msikitini, kama alivyokuwa akifanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Vile vile akishamaliza kutoa salamu asikai sana muda mrefu bila kugeuka. Inatakiwa akimaliza kutoa salamu anakaa muda mfupi, yani ule muda kiasi cha kusema astaghfirullahi mara tatu na Allahumma anta salam, halafu anafika anawageukia watu. Vile vile ndugu zangu katika imani, wakati wa kutoka imamu ameshamaliza kutusalisha, ana khiari, ima anaweza akapita kulia au anaweza akapita kushoto, kwa maana upande wa kulia au upande wa kushoto. Na sio vizuri awe anapita upande mmoja tu kila siku. Inatakiwa awe anabadili. Leo anapita upande huyu, kesho anapita upande huyu, leo anapita upande huyu, kesho anapita upande huyu, ili awe anabadili badili njia. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ya kwamba la yaj'alu ahadukum lishaitani shay'an min salatihi yara anna haqqan alayhi an la yansarifa illa an yamini laqad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam kathira yansarifu an yasari. Katika lafdhi ya Imamu Muslim, akthara ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yansarifu an shimali. Ndugu zangu katika imani, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema ya kwamba mmoja wenu katika sala yake asimpi sheitani nafasi, yani ile fursa asimpi sheitani. Vipi? Kwamba mtu akimaliza sala anakuwa anapitia upande wa kulia, sheitani anaridhika na hii hali, huyu anakuwa anapitia pitia kulia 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 kulia. Anasema ya kwamba Ibn Mas'udi, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi akimaliza kusali anapita upande wa kushoto, japokuwa wakati mwingine alikuwa anapita upande wa kulia, ili mradi alikuwa anabadili njia, ndugu zangu katika imani, ili sheitani asimjengei mtu kwamba kupita upande fulani tu ndio bora, sipiti upande mwingine. Hapana, unakuwa unapita huku na huku, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema ya kwamba yeye alikuwa anamuona sana Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza kusali anapita upande wa kushoto. Lakini Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema yeye alikuwa anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza kusalisha sana anapita upande wa kulia. Kwa hiyo hali zote au njia mbili zote ni sunna, ndugu zangu katika imani.
Kwa hiyo imamu, hili swala inatakiwa ulizingatie. Vile vile kama tulivyokumbushana katika vipindi vilivyotangulia, imamu unapokuwa unasali inatakiwa mbele yako uweke kiziwizi ili mtu asije akapita mbele yako, ima mtu au kitu au mnyama au mfano wa vitu kama hivyo. Unaweka kiziwizi mbele yako, halafu unasali na kile kiziwizi kikiwa pale mbele yako, au kwa maana nyingine unaweka sitra. Ndugu zangu katika imani, haya ni baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanamuhusu imamu ndani ya sala yake. Sasa kuna mambo ambayo yanamuhusu maamuma. Katika mambo hayo, jambo la kwanza ambalo linamuhusu maamuma, inatakiwa anaposikia iqama, basi wakati wa kwenda msikitini aende taratibu, aende taratibu na wala asende haraka anakimbia mpaka upo. Kuna wale watu labda imamu ameenda rukuu, sasa anaingia msikitini, anajua akienda taratibu hapa hii raka imempita. Sasa upo ndani ya sala unasikia mashindo ti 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 ti. Hapana, unaenda taratibu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha samitumul iqama famshu ila salati wa alaykumus sakinata wal waqar wala tusri'u fama adraktum fasallu wama fatakum faatimu. Hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Kwa hiyo katika mambo ambayo yanamuhusu maamuma, jambo la kwanza, wakati umekimu sala inatakiwa utulivu. Uende kwenye sala hali ya kuwa umetulia, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtaposikia wanakimu sala, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, msindi mnakimbia. Famshu ila salati wa alaykum sakina, nendeni kusali hali ya kuwa mna utulivu kwa utaratibu, walwaqar, na heshima na unyenyekevu, wala tusri'u, na wala msindi haraka haraka. Israa ni ule mwendo wa haraka haraka na zile hatua kuwa karibu hivi. Hapana, usifanye hivyo. Alafu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba fama adraktum fasallu, kile ambacho mmekikuta ndio mkisali, wamafatakum faatimu, na kile zile rakaa ambazo zimewapita mtakuja mtazilipa. Hivi ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ile haraka haraka haina baraka. Kwanza utafika kwenye sala, umefunga sala, unahema bismillah, hamna utulivu, hakuna unyenyekevu. Alafu utakuwa umewaudhi watu ambao wapo ndani ya sala. Kwa hiyo watu wengine wataacha kusoma, wanasikiliza huyu ambaye atakuja hapa ni nani huyu. Wengine wanakimbia kuwahi sala, wanafika wanaanguka. Hasa wakianguka wanasikia bu. Ukisikia mlio, watu kwenye sala umewaletea ushawishi mkubwa, kuanzia imam pamoja na maamuma. Lakini kama mtu ungefuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hayo yote yasingetokea. Vile vile katika mambo ambayo yanamuhusu maamuma, jambo la pili, maamuma asirukuu kabla hajafika kwenye safu. Tunafahamu hadithi ya Abi Bakarata radhiallahu anhu, yule sahaba ambaye amerukuu kabla hajafika kwenye safu. Aliona kwamba mimi nikitembea mpaka kufika kwenye safu, Mtume sallallahu alaihi wasallama nitamkuta ameshainuka. Kwa hiyo kule kule mlangoni yeye akarukuu. Mtume aliposema sami Allahu liman hamida, na yeye akainuka sami Allahu liman hamida, alafu akaja anatembea mpaka kwenye safu.
Baada ya sala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua, akamwambia zadakallahu hirsa wala taud, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie pupa. Na Mtume akatoa kaida, akatoa kanuni ya kwamba mtu mwingine asifanye kitendo kama hiki, wala taud, wewe usifanye kitendo kama hiki, na yoyote ambaye amesikia haya maneno asifanye kitendo tena kama hiki cha kurukuu kabla ya kufika kwenye safu. Ndugu zangu katika imani, kwa hili ni swala ambalo au ni jambo ambalo linamhusu ndugu yangu maamuma. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yanamhusu maamuma, maamuma anaruhusiwa kuwa muballigh, kwa maana kufikisha sauti ya imamu kwa watu wa nyuma ikiwa kuna haja ya hili jambo. Hakuna vipaza sauti, au kipaza sauti kipo lakini ni dhaifu, hakitoi sauti. Yaani msikitini watu wa ndani ya msikiti ndio wanasikia sauti tu, spika za nje hakuna, ni spika za ndani tu, au ni kama hiki kadogo kakushika mkononi. Sasa inatakiwa patikane mtu mwingine wa kuwa ni muballigh, akisikia ile sauti ya imamu na yeye anatoa sauti yake ili watu wa nyuma wasikie. Hili ni jambo ambalo linamuhusu maamuma, na maamuma anaruhusiwa kufanya jambo kama hili. Na maswahaba radhiallahu anhum walikuwa wanafanya na wenyewe hali kama hii. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni muballighi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyoelezea maswahaba, kama ilivyopokelewa katika Sunani Nasai, na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Sunani Nasai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anasali ya dhuhuri, anaumwa, mgonjwa, inafahamika mgonjwa, sauti yake sio kubwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ile sauti inakuwa ni ndogo. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu anasikia ile sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawasikilizisha maswahaba wengine. Hili ni jambo ambalo linaruhusiwa ndugu zangu katika imani. Jambo lingine ambalo wanachuoni rahimahumullah wametofautiana nalo, baada ya imam kutoka katika rukuu anasema sami Allahu liman hamida. Baadhi ya vitabu wameandika ya kwamba imamu akisema sami Allahu liman hamida, maamuma inatakiwa waseme rabbana walakal hamdu. Tulieleza tulipokuwa katika mlango wa sala baada ya kutoka rukuu, na zile maneno tofauti tofauti, rabbana walakal hamdu au rabbana lakal hamdu au rabbana allahumma rabbana lakal hamdu, allahumma rabbana walakal hamdu. Sasa baadhi ya wanachuoni wanasema ya kwamba imamu akisema sami Allahu liman hamida, maamuma wenyewe wanasema rabbana walakal hamdu, maamuma wasisemi wenyewe sami Allahu liman hamida. Wengine wakasema hapana, imamu akisema sami Allahu liman hamida na maamuma inatakiwa aseme sami Allahu liman hamida alafu wazidishe rabbana walakal hamdu. Kwa hiyo wakawa katika makundi mawili. Kundi la kwanza linasema imamu akisema sami Allahu liman hamida, maamuma wanasema rabbana walakal hamdu. Kundi la pili linasema imamu akisema sami Allahu liman hamida, maamuma na wewe unasema sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Hili kundi la pili linasema ikiwa imamu atasema sami Allahu liman hamida, maamuma waseme rabbana walakal hamdu, wasiseme sami Allahu liman hamida. Je, na imamu baada ya kusema sami Allahu liman hamida anaruhusiwa kusema rabbana walakal hamdu kama maamuma? Kundi la kwanza linasema naam, imamu anaruhusiwa na yeye kusema rabbana walakal hamdu. Kwa hiyo ikiwa imamu anaruhusiwa kusema rabbana walakal hamdu kama wanavyosema maamuma, kwa sababu gani maamuma usisemi kama alivyosema imamu sami Allahu liman hamida? Ndio hoja yao ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo haya masala wameyazungumza wanachuoni. Kwa hiyo mtu akishika hii kauli ya wanachuoni au akishika hii kutokana na hadithi namna zilivyokuja, amru fihi wasaa, kuna nafasi, na wala sio masala ambayo inapelekea watu wakazozana. Katika wanachuoni ambao wamesema kwamba inatakiwa maamuma baada ya imam kusema sami Allahu liman hamida, na maamuma na yeye inatakiwa aseme sami Allahu liman hamida, kama sikusahau ni Sheikh Al-Albani rahimahullah amesema ya kwamba imamu akisema sami Allahu liman hamida, maamuma inatakiwa na wewe useme sami Allahu liman hamida, alafu uzidishe useme rabbana walakal hamdu, kwa sababu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema idha qala sami Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamdu, ni kwamba haijakataza kusema sami Allahu liman hamida. Na vile vile Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah na yeye kazungumza masala kama haya kwamba inatakiwa maamuma na yeye aseme sami Allahu liman hamida. Ndugu zangu katika imani, imamu anapomaliza kusali, ametoa salamu, anatusalisha sisi maamuma katika mambo ambayo yanatuhusu, basi ni makosa kuondoka kabla ya imamu hajageuka, yani kutoka kuelekea kibla kuwageukia watu, basi maamuma usifanye hivyo kabla ya imamu wako. Katika hadithi ya Anas radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Anas anasema anna nabia sallallahu alaihi wasallam salla bihim yawman falamma qada salat aqbala alaihim wajihi faqala ayuha nnas inni imamakum fala tasbiquni birruku' wala bisujud wala bilqiyami wala bilinsiraf. Hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim rahimahullah. Anasema al-Imamu Nawawi rahimahullah ya kwamba maqsudu almurad bilinsirafi assalam, bilinsirafi salam. Waqala al-Qurtubi rahimahullah katika al-Mufhim fima ashkala alayhi min sahihi Muslim, anasema dhahaba al-Hasan wa Zuhri ila anna ahqqu al-ma'mum an la yansarifa hatta yansarifa al-imam, akhadha bi dhahiri hadha al-hadith wal-jumhur ala khilafi anna al-iqtida bil-imam qad tamma bis-salam min as-salati wara'aw anna dhalika khasan bin-nabi sallallahu alayhi wasallam ويحتمل أن يريد بالانصراف المذكور التسليم فإنه يقال انصرف من الصلاة أي سلم منها. Kwamba ndugu zangu katika imani, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba enyi watu, kama alivyoelezea Anas kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitusalisha, baada ya kumalizika sala Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekea, alafu akatuambia, akasemaje? Enyi watu, mimi ndiyo imamu wenu, basi msinitangulie kwa rukuu wala kwa sujudu wala kwa kusimama wala bilinsirafi, wala kwa insirafu, kwa kuondoka. Sasa wanachuoni rahimahumullahu wakatofautiana hili neno la mwisho alinsirafu, kuondoka vipi? Tusimtangulie Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuondoka. Wengine wakasema ya kwamba kuondoka ni kwamba imam akipomaliza kusalisha, basi yeye ndio takiwa aanze kusimama na kwenda kabla ya maamuma. Kwa maana imamu atafanya adhkari zake pale, akimaliza akishaondoka ndio na maamuma wanaondoka. Wengine wakasema hapana, makusudio ni kwamba katika salamu, kama ilivyokuja kauli ya jamhur kwamba imamu atapotoa salamu yeye ameshafanya insirafu, kama tulivyoelezea mwanzo katika masala ya sala, maana ya sala. Sala Katika lugha ya Kiarabu ni dua. Lakini katika upande wa sheria unapozungumzia sala maana yake ni nini? Wanasema wanachuoni sala ni al-aqwal wal-af'al al-mufattatahatun bitakbira al-mukhattamatun bitaslim. Sala ni maneno na vitendo. Haya maneno na vitendo vinaanza na takbira na kumalizika na kutoa salamu. Sasa imamu anapotoa salamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, hapa sala inakuwa imemalizika. Kwa sababu gani watu wasiondoki? Ndio anasema ya kwamba makusudio ya al-insirafi ni salamu, kwa maana asipatikani mtu ambaye atamtangulia imamu kutoa salamu kabla yake. Wengine wakasema hapana, makusudio pale imamu alishatoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Sasa ameelekea kibla, analeta yale maneno astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Halafu sasa anawageukia watu. Sasa hiki kitendo hiki ndio akishageukia watu sasa, watu sasa hapo ndio wanaweza wakaondoka, lakini kabla ya hapo maamuma inatakiwa asubiri kidogo. Hivi ndivyo alivyosema wanachuoni rahimahumullah. Ndugu zangu katika imani, haya ni baadhi ya mambo ambayo nimekusudia tukumbushane katika siku ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, inshallah tutaendelea na kukumbushana zaidi na zaidi katika vipindi vinavyokuja. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atukubalie sala zetu japokuwa zina matatizo na zina mapungufu mengi. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa ambayo tunayafanya ndani ya sala zetu. Yale makosa Mwenyezi Mungu atujalie yawe ni mema, na yale mema ambayo tunayafanya ndani ya sala zetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayazidishe kuwa mema maradufu na maradufu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri katika sala zetu. Mwenyezi Mungu ajalie sala tunazosali ziwe ni hoja kwetu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.